Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu hichi cha ndugu zetu wa Amerika, wake kwa waume. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na wale tunaoshirikiana katika kila aina ya vipindi tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, waliokwenda kutafuta riziki za halali Mwenyezi Mungu awabarikie, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao, atupe fi dunia hasana, na wazee wetu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atuondoshe ili hali uko radhi na sisi, tusiondoke na dhima ya yoyote katika wanadamu. Amin, amin, amin. Na wale ambao kwamba wachangia katika madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, ikawa ni sababu ya watu kunufaika, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao siku ya Kiyama. Leo mada yetu baada ya kuzungumzia utamu wa imani, leo tuko katika kuzungumzia ni njia za kupata hunu utamu wa imani. Bila shaka unapozungumziwa kitu fulani ni tamu, kitu fulani ni kizuri, mwenye akili huuliza nitakipata vipi? Nitakifikia vipi? Nitakikuta vipi? Nitakionja vipi? Nitakitesti vipi? Ntamu, mashallah, zuri. Basi tutakwambia ntamu, na mimi nitapata vipi? Nipeni na mimi nionje. Na huwezi kukitamani kitu kukionja mpaka uamini kwanza kwamba kile kitu ni tamu. Saa ingine waweza kujiona wewe, waweza kuona hichi kitu ntamu, pengine mtu amekudanganya tu ni tamu, humwamini, mwambia tamu bwana hichi, endelea kula, mimi sina haja nacho. Lakini ntamu yule anayekuelezea ni shati umwamini, huyu haiwezekani kunambia ntamu ila hichi kitu ntamu. Baada kuwa wewe umeamini, hapo ndipo na wewe sasa nipe na mimi, au na mimi nitapata wapi? Chauzwa sehemu gani? Chapatikana sehemu gani? Au chapatikana kwa njia gani? Katika Sahihi al-Bukhari, hadithi iliyopokewa na Abi Qilabata an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi kama hini yatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maneno haya: thalathatun, mambo matatu, man kunna fihi, man kunna fihi. Kiarabu ni kizuri sana, lakini kwa anayekielewa kukielezea namna itakiwavyo. Man kunna fihi, haya matatu yakawa ndani ya mtu, yani haya mambo matatu yakipatikana kwako wewe. Na hapa utakuta hakunena kinyume. Angalia hadithi ya Mtume swalla sallam alosema alamatul munafiqi thalatha, alama za mnafiki ni tatu. Haimaanishi mpaka mnafiki awe na alama zote tatu, moja katika tatu. Lakini hapa hadithi hii ni Mtume swalla sallam atuambia thalathatun man kunna. Lau angekuwa amesema mambo matatu moja likiweko, wajada halawatal iman, angepata utamu wa imani. Ni mpaka yote matatu yapatikane yote kwa mpigo, yaweko kwako wewe, ndio utaweza kupata utamu wa imani. Wajada, apata, yani ameielezea kwa fi'lu madhi, huyu tayari ashapata. Kwa maana yake usiitafute, Wewe tafuta kuyapata haya matatu. Haya mambo matatu ukiyapata, ushapata utamu wa imani. Na kama tulivyoelezea katika kipindi kilotangulia, kuna vitu havionjwi kwa mdomo, kuna vitu havionekani kwa macho, kuna vitu huhisi ndani yake. Ni ata rabbani, ni vipawa vya Mola. Wewe ukishakupata, ukiwa na sifa kama hizi, Mola atakupa jambo kama hili. Leo tumezoea, kwa mfano tukasema mtu mwili wake ikiwa muumauma, asikia uchofu, kadhalika mafua mafua, kadhalika throat, alisikia na koo la mnyezanyeza, atakiwa ende akapime, ana alama alama za maradhi fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia haya mambo matatu yakiweko kwako wewe, usiwe na haja ya kutafuta, tayari wewe ushapata utamu wa imani. Je, kabla kukuelezea haya mambo matatu, ushawahi kwa darasa zilizopita kuelezea ule utamu wa imani? Ushawahi kuutamani? Tumeeleza darasa mbili utamu wa imani ni nini utamu wa imani, na je, imani imewekwa tu au ilipewa na testi? Hii ni imani. Baada ya kukuelezea darasa kama zile, ushajihisi kwamba mimi nahitaji na mimi niwe nao hii ni testi kama hini, niipate ladha kama hini, niupate utamu kama huu? Kumbe watu waishi katika starehe kuhisi utamu wa imani. Kwa nini mimi sipati? Kwa nini mimi sijaufikia? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea baada ya kuwa ametuonesha kwamba imani ina utamu, akatwambia ni mambo gani yanayofanya wewe uwe wahisi ule utamu. Thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yatakaokuwa haya mambo matatu yakiwa ndani ya kifua cha mmoja wenu, kwenye moyo wa mmoja wenu, kwenye matendo ya mmoja wenu, kwenye muondoko maisha ya mmoja wenu, wajada halawata liman, huyu ashapata utamu wa imani. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, an yakuna Allaha, ni awe Mwenyezi Mungu, awe Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, an yakuna Allahu, an yakuna Allahu, ni awe Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilaihi, apendekeza zaidi huyu Mwenyezi Mungu na mtume wake, apendekeza zaidi. Yani Mwenyezi Mungu na mtume wanapendekeza zaidi kwako wewe. Kwa maana umpende zaidi Mola wako, umpende zaidi mtume wako kushinda nini? Mimma siwahuma, chochote kisokuwa Mungu, chochote kisokuwa mtume kiwe hakipendekezi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nitakuelezea ni kipi hicho ambacho kwamba ni vipi huko kumpenda Mwenyezi Mungu zaidi ya kupenda kingine, ni vipi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zaidi ya kupenda kitu kingine chochote. Kwanza uelewe kitu cha kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume ndio itakuwa first priority kwako wewe kushinda kitu chochote. Ewa. Cha pili, wa an yuhibba almar'a, na ukimpenda mtu hakikisha kila mtu ana mtu anayempendaye. Sikiza Mtume swalla sallam atuambia, wa an yuhibba almar'a, wewe unapompenda mtu yoyote, la yuhibbuhu, humpendi illa lillah, ila wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anao anaowapenda. Tujiulize suala, twawapenda kwa ajili ya nini? Yuwakusaidia, yuwakusifu, yuwakusapoti, yuwakupromoti. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambia, moja katika sababu ya kukusababisha wewe upate utamu wa imani, hakikisha ule umpendaye huna sababu ya kumpenda ila ni lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nitakuelezea utampenda vipi mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika mapenzi kuna mambo katika sisi twayafanya ni kitabia na dini yaafikiana. Nitakuja nikuelezee ni mambo gani, na kuna mambo yatafautiana kidini na kitabia. Jambo la tatu, wa an yakrah, achukie, an yauda fil kufri, kurudi katika kulikanusha jambo ambalo kwamba yeye ashalikubali.
Kufri ni kulificha. Kafara ni maana ameficha kitu. Pale mtu anapoitwa kafiri si tusi, ni kwamba amekificha kitu na kiko wazi. Yule ukamsikia huyu ni kafiri, ni maana amemficha Mungu na Mungu yuko wazi. Ameficha mambo ya Mungu na mambo ya Mungu yako wazi. Wa an yauda fil kufri, achukie. Wa an yakraha, achukie. An yauda fil kufri, kurudi katika kuyaficha mambo ambayo kwamba ni ya haki, yako wazi, hayastahiki kufichwa. Ni kumficha Mungu, ni kumficha mtume wake, kuyaficha mambo yake. Tutakuja kukuelezea kwa tafsili. Kama yakrahu, kama namna kwa kiasi ambayo kwamba kila mtu yachukia, an yukdhafa fi nari, hakuna anayekubali atiwe motoni, hakuna. Ikiwa hakuna anayekubali kutiwa polisi, kufungwa jela, kuna mtu atakubali kutiwa motoni? Ikiwa wewe wachukia ukutiwa motoni, basi yatakiwa uchukie zaidi kuficha jambo ambalo kwamba ni la haki, kuficha jambo ambalo kwamba ni la sawa, kuficha mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataka tuyadhihirishe. Na kuficha si maana kuficha ukaenda ukaweka sehemu ukayafinika. Hili ni jambo mimi nimetakiwa nilifanye, kwa nini silifanye kama umelificha? Tuliwahi ndugu zangu kuelezea kwamba imani ina mantiki, maelezo kuelezea imani, lakini imani ina na utamu, na tukaelezea kwamba kinachompelekea mtu kufanya taa si imani, ni kuonja imani. Niwape mfano wa karibu. Kuna watu wafanya kazi, watu aina nyingi wafanya kazi, lakini mmoja afanya kazi ni apate kuishi, sababu hajaona tamu ya mshahara wake, hajaona tamu ya pato lake, hajaona tamu ya kazi yake. Mwingine wafanya kazi, ukimwambia bwana si basi, baba ile kazi lao ungejua mimi zile pesa nipatazo faida nti yao sijui nini, ile kazi watu wengi waipigania. Ashaona tamu sasa. Huyu ni tofauti sasa. Huyu hata ukamwambia lala hata, lakini mwingine lao ukamwambia bwana, mbona wewe ndambio namna, bwana najua wewe mwanadamu henda mbio ngao ukapata hizo pesa za mfuko wa unga sima, mimi nitakupa kila siku kweli? Basi sifanye tena kazi. Kwa hiyo yeye hajaona utamu wa ile kazi afanyayo, hajaona utamu wa ile income anayoipata. Yeye anafanya kwa ajili ni apate kuishi. Lakini yule mwingine hata ukamwambia ile kazi kwanza, mimi ile kazi yanifanya niwe active kweli, ile kazi yenyewe yanifanya mimi niwe active kisawa sawa, kwa hiyo mimi naipenda. Nikikaa nyumbani najiona niko sleki, niko lezi, niko maelezo mengi. Nini tofauti? Wajada halawatal iman, ashapata natija. Sasa katika wenye kuabudu ni tuko tofauti. Kuna mmoja ukimwambia bwana, jana naona hadithi bwana, ehe, yasemaje? Kwamba kumbe hata kuswali si lazima bwana, ni tumewekewa tu, ni kwamba wataka swali, wajisikia swali, sawa, umenipunguzia kazi. Ni nini? Yeye yuabudu, yeye yuamtii Mwenyezi Mungu kwamba ni lazima. Kuna mwingine lao ukamwambia bwana, kumbe swala si lazima, kwambia la, hata kama si lazima kwangu mimi si swali kuwa ni lazima, na swali kuwa naonja, napata, nahisi utamu ule wa kuzungumza na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule bwana akasema, lau ya'lamu almuluku ma najiduhu min halawatin fi qiyamina billayli lajaladuna bisuyuf. Lau wafalume watahisi, watapata, watasense ile test na ladha na utamu tunaopata katika qiyamu layl, wangetupiga mbati kwa panga kutuambia tuachieni sisi. Lakini alhamdulillah, wao wapigania viti vyao vya siasa, sisi alhamdulillah wakatuatia tu tupiganie viti vyetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hata nakumbuka baadhi ya katika safari, tulikuwa safari darasa darasa darasa, mmoja akawa wasema, bwana basini msipange tena program, wateni mashehe wapumzike. Mmoja katika tuliokuwa nao akasema, jamanini, ilikuwa ni mfumo wa siasa, wanasiasa hawalali, watafuta kiti cha duniani. Sisi mashehe twastahiki kulala, twatafuta kiti cha akhira. Hawa wameonja testi ya uongozi, Kwa nini we shekhe usionje testi ya kumlingania Mwenyezi Mungu? Kwa nini usionje testi ya kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo tofauti iko katika kuonja. Imani ni mantiki yake, ina mantiki yake, na utamu ina mantiki yake. Kinachompa mtu motisha kufanya kwa wingi si imani, ni kuonja tamu ya kile anachokifanya. Kila ukionja wazidi. Ndio Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamisa, khalifa wa tano Umar bin Abdul Aziz, mjukuu wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhuma wa ardhahuma, alikuwa akisema maneno kama haya: inna li, mimi ninayo nafsun, nina nafsi dhawaka tawaka, nafsi yenye kuonja ya test, ikifanya jambo yapata test, tawaka, yatamani jingine, yafurahikia jingine, yataka ziada. Kullama dhaqat taqat, kila ikionja hutaka tena makubwa. Ikionja raka mbili yataka nne, ikionja nne taka sita, ikionja sita, namna hiyo. Ndipo pale tukaulizana juzi, je, ushawahi kutoa ukaona raha ya kutoa au si tunaona raha ya kupokea? Nakumbuka safari moja Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah aliulizwa, sifli, hebu nisifie mimi au hebu nipe mimi mfano, nikitaka kujijua mimi ni mtu wa kupenda dunia au ni mtu wa kupenda akhira, nitajijuaje mimi napenda dunia au napenda akhira? Akamuuliza, nataka uniambie ukweli. Akaja mtu akakuomba shilingi 1000, si 1000 dolari, 1000 ya Kenya au ya Tanzania, au kakuomba dola moja, bana mpe nami dola moja. Akaja mtu akakupa dola 100,000. Katika wale wawili, sema kweli, utamfurahikia upi? Sema yule alonipa. Akamwambia hii ndio hali, yule amekupa dunia, mimi nikikupa wewe pesa, mimi nimekupa dunia. Wewe ukipokea, wewe ushanipa akhira kwamba mimi nimepata thawabu. Lakini wewe ukinipa mimi hiyo dola yako moja tu, ushanipa wewe, umenipa dola moja ni dunia, mimi nimekupa thawabu ngapi? Na maana mimi nimekupa akhira. Kwa hiyo kile unachokifurahikia ndicho ukipendacho. Wafurahia kupewa, umepewa dunia. Wafurahia kutoa, umepewa akhira. Kwa sababu mimi nikitoa, nikimpa mtu, nimempa dunia na yeye amenipa mimi akhira. Kwa hiyo kila mmoja mizani tunazo sisi wenyewe, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatueleza wazi, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiona ye mwenyewe, kila mmoja ajielewa ye mwenyewe, kila mmoja ajitambue ye mwenyewe. Ni sisi wenyewe tu sasa tujiangalie, tuko vipi, tuko hali gani. Mfano mwingine ni tuwezidi kuweka wazi tofauti ya mantiqul iman na halawatul iman, kuizungumzia imani na kuionja utamu wa imani. Mtu amekaa na wewe, kwenye meza akakuonesha plani ya nyumba. Bwana, mimi nataka nikujengee nyumba, hapa kutakuwa na swimming pool, hapa kutakuwa sijui table tennis, kwa mfano, ni mfano tu, hapa kutakuwa na dining, hapa sitting room, hapa sijui nini, hapa room master bedroom, na hii pili ya pili pia itakuwa master, na hii pia kadhaa, hii pia kadhaa. Akakuelezea hapa tutaweka TV nchi kadhaa, hapa tutaweka sijui nini, hapa tutaweka nini, akakuelezea mpaka mwisho. Yaani ile nyumba ukawa wewe kwa maelezo aliyokuelezea haijajengwa ulimwenguni. Mwisho wake ndio ushamiliki, ndio ushaipata. Mwingine akakuita akamwambia, bwana, hichi chumba mmekupa uishi mchako. Wapi katika hawa wawili ambaye kwamba utahisi amekufanyia jambo? Ule maelezo tu, jumba kubwa zuri kwa maelezo kwenye meza, liko jumba lenyewe, hakaingia huyu chumba kidogo, lakini amekupa. Sasa hii ndiyo halawatul iman. Halawatul iman ni kufanya imani, ni mantiqul iman, mujarrad ya kuizungumzia. Waislamu wengi sana wanao mantiqul iman, waitakidi kuswali, Waitakidi kufunga, waitakidi yani wakubali kuna kuswali, kuna kufunga, kuna lakini tatizo tukija katika masala ya hizi itikadi zao, wanatabikisha itakiwavyo kile ambacho kwamba wao wanakiamini. Sisi tuamini kuna kuswali, twaswali, na tukisema twaswali, suala liliyoko si kwamba twaswali swala tano, haa. Hizi swala tunazoziswali ndivyo zafanya ile kazi yake. Aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala itakukataza na mabaya, swala itakukataza na machafu. Ni kweli yatukataza? Ni kweli hatuteti? Ni wangapi waswali na wao wamegombana? Ni wangapi wameswali na wao hawazungumzishani? Ni wangapi wanaswali na wao wamedhulumu, wamechukua mirathi ya watu, wamechukua haki za watu? Ni wangapi waswali hawasimamii familia yao kisawasawa? Ni wangapi waswali hawawatii waume zao kisawasawa? Ni wangapi waswali huwadhulumu wake zao? Ni wangapi wanaoswali hawathamini wazazi wao? Ni wangapi? Sasa swala imekuwa ni mantiq, ni just kitu ambacho kwamba tunakizungumzia tu, ndio ile nyumba tunaizungumzia, iko kwenye plan tu, lakini ingia iwapi? Tembea kwenye nyumba yenyewe, kula matunda, mvua yenyesha, ingia ujistiri, hakuna. Kwa hiyo kuonja tamu ya imani ni kuwa karibu na ule unayemwamini, ni kuwa karibu na maamrisho yake, ni kufuata, ni kumtegemea, ni kumsikiliza, ni antahtamii bihimahu, ujiingize kwenye kivuli chake, antarkuna ila quwwatihi, umtegemee yeye, utegemee nguvu yake, antastaina biilmihi, utake msaada kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antastaqdira biqudratihi, kila jambo wewe wasema la maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi, hakuna kutegemea wala hakuna kuokoka na Mungu ila kwenda kwa Mungu. Hii ndio utapata halawatal iman wakati wewe ukiwa wajjahtu wajhiya lilladhi fatara sam, nimeulekeza uso wangu kwa yule alioumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kupondoka na kila mila ya jongo, musliman, hali ya kulingana katika Uislamu. Mimi nimejisalimisha kamili kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutuelezea hakika yake, akatwambia qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Hii ndiyo hali itakiwao, annama ilahukum ilahun wahid. Tukishakujua kwamba Mola wetu ni mmoja, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambao atatamani atatarajia akutane na Mola wake, aishi maisha haya, falyamal amalan saliha, aishi afanye amali iliyokuwa njema, afanye amali iliyokuwa nzuri, bas wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asishirikishe kwa ibada ya Mola wake kwa kitu chochote, si kwa fikra, si kwa mawazo, si kwa mategemezi, si kwa sababu, si wewe, iwe saa zote fikra yako, mawazo yako, mategemezi yako ni kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wala yushriku biibadati rabbihi ahada. Mantiqul iman, mazungumzo kuizungumzia imani yahtaju ila tafkiri, ufikirie Mungu, Mwenyezi Mungu, uwezo wake, kudra yake, mipangilio yake. Halawatul iman, utamu wa imani hauhitaji fikra, wahitaji amalia. Kuna kitu ambacho kwamba mwaita practical na theory. Halawatul imani yatakana practical. Mantiqul iman yahtaji ila ihkami aklin, kuamini yataka kutumia akili. Si tumeambiwa kuna kuamini siku ya mwisho. Vipi nitaamini siku ya mwisho? Lakini halawatul iman yahtaju ila mujahadati nafsi. Umeamini sana kuna siku ya mwisho, lakini je, umefanya yenye kufaa siku ya mwisho? Mbona wewe umedhulumu watu? Mbona wewe umenyanyasa watu? Mbona wewe wasema urongo? Mbona wewe wadanganya? Mbona wewe wagombana? Mbona wewe wakata kizazi? Mbona wewe hufanyi mazuri? Mbona wewe hukimbii mabaya? Mimi nimekaa nikafikiria maelezo, iko siku ya mwisho. Je, imetosha kusema iko siku ya mwisho?
Maandalizi yako kujiandalia na hiyo siku ya mwisho ndio yatatuambia. Twakuona wajenga misikiti, twakuona wajenga madrasa, twakuona wasaidia walimu, twakuona wasaidia maskini, twakuona wasaidia mayatima, twakuona wasaidia wajane. Ewa, tutasema huyu na wayafanya haya yote, fala wala yushriku biibadati rabbihi ahada, mimi sifanyi ila ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bas, lengo na madhumuni ya kuyafanya haya yote, sili haki ya mtu, sijamdhulumu mtu, sijamnyanyasa mtu, sijampokonya mtu, sijachukua haki ya mtu, sijakatana na mtu, sijagombanisha watu, sisengenyi watu. Tutakwambia sasa hii ndio halawatul iman. Mimi nimeonja utamu wa kuamini bil yaumil akhir, kwamba mimi najiandalia. Na bila shaka tutaona tofauti kubwa baina ya mtu kuwa yeye ameamini tu hafanyi, na baina kuna mtu baada ya kuamini yuwafanya. Huyu ndiye yule alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhaka ta'mul iman. Huyu ashaonja tamu ya imani ndio akafanya. Huyu ashaonda tamu ya kuamini ndio akatenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia thalathatun man kunna fihi, mambo matatu yatakaokuwa haya matatu ndani yake, wajada halawatal iman, amepata tamu ya imani. Nalo jambo la kwanza ni nini? Ni awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe mtume wake kwako wewe apendekeza kushinda kitu chochote. Ndugu zangu, ma lam nastalih ma Allah azza wa jalla, maadamu hatujawahi kufanya sulh baina yetu sisi na Mola wetu, ma lam nahkum istiqamatna, maadamu hatujazi nuhakim istiqamatina, hii istiqama yetu haijakuwa sawa sawa, leo mara hivi, kesho mara hivi. Leo mashallahu tumesikiza darasa, tukirudi nyumbani kila mmoja yuwamtaja Mwenyezi Mungu kisawasawa, yuwasali kwa furaha, yuwafanya ibada kwa furaha. Kesho kama siye bado. Ma lam nuhakim istiqamatuna, ma lam nulghi almunkarati min buyutina, maadamu hatujatoa mambo ya munkar katika majumba yetu, hatujatoa ufisadi katika nyumba yetu, hatujatoa uharibifu katika nyumba yetu, hatujatoa picha chafu ndani ya majumba yetu, hatujatoa utesi ndani ya majumba yetu, hatujatoa kutukanana ndani ya majumba yetu. Ma lam nandhabit amrana, maadamu hatujakuwa na straightforward katika mambo yetu katika dini. Ma lam nuharrir dakhilana, maadamu ndani yetu hatujajiweka huru, tumetawaliwa. Hakuna kitu kibaya kama kutawaliwa kisaikolojia. Leo tumetiwa utisho ya kuwa korona huua, korona ni mbaya, korona ni hatari. Kila mmoja huogopa kwenda sehemu za korona. Nani alikuwa huogopa sehemu kwenda kasema mimi sitokwenda harusini, mimi sitokwenda kwenye sherehe fulani? Kwa nini? Kwa sababu kuna maasiyatullah, kuna kuasiwa Mwenyezi Mungu. Lakini uko tayari kuacha kwenda kwa sababu kuna maradhi. Uko tayari kuacha kufanya kwa sababu serikali imekataza. Lakini Mwenyezi Mungu amekataza, Mtume amekataza sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu hapendi, Mtume hapendi. Ni nani uko tayari kuacha kwa ajili ya hilo? Vitu vingapi tumeviweka ndani ya majumba yetu hamridhishi Mwenyezi Mungu? Ni vipindi vingapi tunavifurahia havimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ma lam nuharrir niyatana, maadamu hatujaziweka huru nia zetu mwanzo ndani. Utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani azungumzia, atuambiaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilisha watu hakusema hata yataghayyaru, mpaka wabadilike. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka ndani yao ibadilike. Ndani yako wewe, akili yako, kufikiria kwako, kuwaza kwako, kuamua kwako kubadilike. Kuwe kufikiria kwako ni fikra zitakazo Mwenyezi Mungu na Mtume, kuamua kwako ni maamuzi atakayo Mwenyezi Mungu na Mtume. Usipobadilika ndani yako, haina natija kubadilika nje yako. Vaa vilemba, vaa jilbab, vaa kanzu, vaa vaa vaa, lakini ikiwa ndani yako chuki, ikiwa ndani yako bughdhi, ikiwa ndani yako kinyongo, ndani yako hasadi, ndani yako machukivu, ndani yako ubaradhuli, ndani yako ufidhuli, ndani yako kukatana, ndani yako Tamania mwenzako mabaya, haina faida ya vazi lako la nje. Hatta yughayiru ma bi anfusihim. Ma lam nandhabit jawarihana, maadamu hatujazidhibiti viungo vyetu tukaviangalia, mkono wangu ninapounyoshea kwenye kitu naunyosha kwenye jambo gani, naunyosha kwenye kitu gani, hichi kimehalalishwa mimi nikishike, nimeruhusiwa nikiguse, nimeruhusiwa nikichukue. Maadamu tutakuwa hatujavimiliki viungo vyetu, ninachokiangalia nimeruhusiwa nikiangalie, ninachokisikiliza nimeruhusiwa nikisikilize, ninachokizungumza nimeruhusiwa nikizungumze. Ayununa, macho yetu tumeyadhibiti, twatazama zinazotakiwa, twafunga macho pasipotakiwa. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Subhanallah, Mungu hakuweka macho kisha akashindwa kuwekea kizibo. Waweza kuweka dim, waweza kuweka full, waweza kuweka off. Unapoona kisofaa wafanya off au wafanya full. Unapoona kinachofaa wafunga macho, wakifungua ukiangalia. Adhanana, mashikio yetu tumeyadhibiti, twasikiliza kitakiwacho, twasikiliza kipendekezacho, twasikiliza tutakachokifurahia siku ya Kiyama. Alsinatana, teeth, tongue, ulimi, ulimi wako wa udhibiti, wazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba akamwambia, amsik alaika lisanak. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza suala zuri, akamwambia, man najatu ya Rasulullah, hebu nielezea vipi mimi nitaokoka kwa Mwenyezi Mungu, niwe safi, nisiwe na balaa, nisiwe na matatizo, vipi nitaokoka? Akampa wasia wa mambo kadhaa, hatuwezi kuyaelezea haya, mimi nishaelezea, ukirudi kwenye YouTube zangu nyuma utaweza kuyapata. Lakini mmoja alomwambia, alimwambia amsik alaika lisanak, udhibiti ulimi wako, sio ushike kwa udhibiti, jua unalolizungumza. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huzungumzi lolote ila kuna raqibu analiandika, kuna atid analiandika. Je, tuyazungumzayo twayajua kwamba yanahisabu kwa Mwenyezi Mungu? Ni mangapi kwa siku twayazungumza? Ni maneno mangapi twayaeleza? Ni habari ngapi twazisambaza? Tujue ndimi zetu. Buyutana, nyumba zetu ni nyumba za Kiislamu, ni nyumba za kumridhisha Mwenyezi Mungu, ni nyumba zinaoishi watu walioonda tamu ya imani. Zaujatana, wake zetu na waume zetu. Mwenye mume kumwangalia mke wake ni mke anairidhisha kwa Mwenyezi Mungu, ni mke ambaye kwamba aridhisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atoka kwa namna apendao Uislamu, atoka kwa namna afurahikiao Mwenyezi Mungu, au atoka na kwa namna anamridhisha Ibilisi, atoka kwa namna anamfurahisha shetani. Mume wako aishi maisha ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, achumo lake la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Masahaba walikuwa wake zao wakiwaambia, wakiwa watoka asubuhi, wawapa wasia namna hii, wakamwambia sikilizeni, nahnu yumkinuna an nasbira ala ju'i dunya, sisi twaweza kusubiri njaa ya duniani, walakin la yumkinu an nasbira ala nari al-akhirah, hatuwezi kusubiri na njaa ya akhira. Fattaqullaha fina, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi, msituletee chumo la haramu. Leo ni wangapi waume, leo ni wangapi waume waleta pesa za haramu, wanawake wafurahi, siaba mume wangu amechukua loni, sasa tutakuwa na nyumba yetu. Riba, wafurahikia riba, wafurahikia haramu, wafurahikia kitu ambacho kwamba chamkasirisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuangalie waume, tuangalie wake zetu, wake tuangalie waume zetu, yani kila mmoja aangalie upande wa pili. Dakhlana, income yetu ni ya halali, si ya halali, yampendekeza Mwenyezi Mungu. Sarfana, kutoa kwetu, tutoacho tutoa kwa ajili gani?
Tusiwe twatoa kisha keshole tukajuta kwa nini tumesapoti. Ujue kila utoacho una percentage. In khairan fa khairun, ukiwa umetoa upande wa kheri, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukatoa. Pili, ujue utalipwa kheri. Ukitoa shari, ujue Mwenyezi Mungu amekikataa kile, usikitoe katika shari, usikitoe katika kheri. Sikitika, huzunika, lia. Wale wacha Mungu walikihuzunika wakisikia leo kulikuwa kuna maskini aomba msaada, akawa yuwasikitika kwa nini hakuwa ni yeye mwenye kuweza kumsaidia, hakuwa ni yeye mwenye kuweza kumkidhia ile haja, hakuwa ni yeye mwenye kumuondoshea lile tatizo. Lakini wewe nena sihaba, afadhali nisiweko kumsaidia ule, afadhali kuitupa pwani. La haula wala quwwata illa billah. Ma lam nafal kadhalika, ikiwa hatutoyafanya haya, tukajidhibiti matendo yetu, tukajidhibiti mikono yetu, tukayadhibiti macho yetu, tukayadhibiti mashikio yetu, tukayadhibiti midomo yetu, tukayadhibiti fikra zetu na mawazo yetu, tukadhibiti nyoyo zetu zisitawaliwe wala zisikaliwe wala zisipelekeshwe wala zisijazwe ila mapenzi ya Mungu na Mtume. Lan nadhuqa halawata liman, ni urongo, hatuwezi kuonja utamu wa imani. Nabqa fi mantiqi liman, tutabakia tukizungumzia imani, lakini bado hatujaingia katika kuielewa imani. Nu'minu billahi, ni kweli sisi tumwamini Mwenyezi Mungu, tunazo zile arkanu liman, antumina billahi, tumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni Mola wetu, wa malaikatihi, tuamini malaika kwamba ni malaika wake, wa rusulihi, mitume twaiamini yote, wa kutubihi, tuamini vitabu vyote vilivyoteremka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni maneno yake, wa bil yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Haya tuamini, lakini je, imetosha? Kwa mfano, mtu ana maradhi ya ngozi, sawa? Akaambiwa huyu daktari akasema lazima kila siku awekwe juani, shati apate jua. Wenyewe wanasema vitamin D, jua lina vitamin D, lakini hili letu onesha limezidi D. Sasa je, huyu mgonjwa akasema mimi naamini jua ni dawa yangu, bila kwenda kuwekwa kwenye jua, atapata pozo? Mimi naamini. Mtu ana kichwa cha muuma sana, akaambiwa ukimeza dawa fulani hii hupoza kichwa, huondosha kabisa. Mimi naamini, ndo ashapoa bila kuila ile dawa. Sasa sisi twamwamini Mwenyezi Mungu, twaamini malaika, twaamini mitume, twaamini vitabu, lakini suala imani yetu, matendo yetu katika hizi imani tunazoamini ni yapi? Tuamini siku ya mwisho, kwa nini twadhulumu? Tuamini kuna hisabu, kwa nini hatujiepushi na hisabu mbaya? Kwa nini hatujiepushi na hasara? Kwa hiyo haitoshi kusema tumeamini tu, la. Hii itakuwa ni ile yaitwa iman sathi, ya juu kwa juu tu. Tunataka deep in deep. Sasa tukiambia chombo kiko juu ya maji, hakijaingia ndani ya maji. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kinachomfanya mtu afanye mazuri, afanye yale anayoamini, si kuamini, ni kuonja ule utamu wa imani. Ndugu zangu wasikilizaji, lazima tusimame katika hili neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu mtu yakiwa ndani yake atapata utamu wa imani, ni kuwa ile imani ndio inaokupelekea wewe kuweza kujitolea vaghali na varahisi, ghali na rahisi, na kila chepesi na kizito ukifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujali madamu wajua kwamba hichi mimi nishapata tamu ya imani, sijali kutoa. Waarabu wasema man talaba alghali bilbadhli la yubali, atakacho kitu very expensive haoni kutoa, hahisi kutoa kitu chochote ni ugumu, kwa sababu ajua mimi natoa hichi nitapata nini.
Leo utaona mtu amekuja amenunua nyumba kiwanja tu pengine milioni 50. Halala, 50 million, lakini yeye alotoa ajua mimi ni ngapi mimi nitazipata, ni ngapi nitazituma katika mahala kama hapa. Wewe usioelewa, mimi nitamshangaa. Mimi kwangu mimi nitamuita huyu ana akili milioni 50, afadhali mimi niketi nende zangu Maka kifanya umra, nikaenda Madina nikimzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufa kwangu sizimalizi. Manake hapa hapa niliopo sina tena wa kupata miaka 50. Yallah yallah biha yallah biha yallah bi husnul khatima, ni kuomba husnul khatima. Lakini yule atoao zile ajua ni muhimu. Sasa nikipata nafasi ya kuzikwa nikaambiwa ngao hapa umeruhusiwa kuzikwa, alhamdulillah. Lakini yeye mwenyewe ajua, man talaba alghali bilbadhli la yubali, mwenye kutaka kitu ghali kwa kutoa hajali. Wa man arafa ma yatlub, na anayejuao akitakacho hana ma yabdhul, huwa hakina thamani kile akitoacho. Sasa sisi tukijua, tukishakupata ile testi ya imani, hatujali kufanya, hatuchoki kufanya, hatui wavivu kufanya. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Wakati unapopata utamu wa imani, utamu wa imani ni kitu gani? Hiya allati taj'aluka tastaqima ala amrillah. Utamu wa imani ni ule ukufanya wewe siku zote ukabaki. Huna leo ngoja nende darasani, wiki hii bwana nitaka kupumzika. La, tastaqima, wana istiqama. Qul amantu billah, ukisha kusema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha lingana, kuwa na istiqama katika lile neno lako, yale mazungumzo yako unazungumza kwamba mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, yawe mazungumzo yako ni ya uhakika kuwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu. Wala taaba bi ahadin, ukisha kuonja utamu wa imani hujali kulaumiwa, hujali kulaumiwa. Kwa sababu gani? Ushaonda utamu wa imani. Watakao kukutaya, watakao kukulaumu, watakao kukupa makosa, wewe hujali kwa sababu ushaonja. Na ndio tukaelezea juzi Mtume swalla sallam alisemaje? Lau wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, watatukua jua wakaliweka upande wa kulia, wakachukua mwezi wakaniwekea upande wa kushoto. Niache huu Uislamu, niache kukuabudu wewe. Lan atruka hadha al-amr illa an yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka lidhihiri au mimi nife, lakini siwezi tena. Khalas, ashaonda ule utamu wa imani. Utamu wa imani ni ule ulomfikisha Bilali akawa anachapwa na yeye huku yasema ahadun ahad ahadun ahad. Bilali auliziwa, kwa nini ulikisema maneno yale? Alikuwa akamwambia, kwani mimi nilikifanywa jambo gani? Si ulikiadhibiwa? Akasema mimi lile neno linilisahuzisha kama mimi niko kwenye adhabu, mimi nasikia raha ile kusema ahadun ahad ahadun ahad. Lakini mimi na wewe twasoma siku zote qul huwallahu ahad. Je, twasikia utamu wa ahad ahad ahad? Je, twamwahidisha yeye katika matendo yetu? Twamwahidisha yeye kumfanya ni yeye tu katika matendo yetu, twafanya kwa ajili yake yeye? Je, tukizungumza twazungumza kwa ajili yake yeye? Je, tukisikiliza twasikiliza kwake yeye? Allahu samad, yeye ndo ategemewa kwa haja zote, akusudiwao kwa haja zote. Je, twamkusudia yeye kila jambo letu? Au fulani akikasirika, bwana hatari, fulani asipokukubali hatari, fulani asipokutambua hatari. Je, wajua kwamba usipotambulikana na Mwenyezi Mungu ni hatari? Usipokubalika kwa Mwenyezi Mungu ni hatari zaidi. Usipotambulikana kwa Mwenyezi Mungu ni vibaya zaidi. Halawatul iman hiya allati taj'aluka taqtifu thimara al-iman. Utamu wa imani ndio utakao kufanya wewe uchume ile matunda ya imani. Ule utamu, pale unapoona utamu wa kufanya kazi ndipo utapata kuchuma raha ya kufanya kazi. Halawatul iman an taqula, utamu wa imani ni useme laisa fil ardhi, hakuna katika ardhi, man huwa as'adu minni, wallahi hakuna anayemiliki nyumba kubwa ulimwenguni, shamba bora ulimwenguni, gari bora ulimwenguni, ndege bora ulimwenguni, yachi bora ulimwenguni, Amilikio saa bora, simu bora, hana furaha zaidi yangu mimi. Yaani hakuna anayeweza kukuzidi wewe kwa furaha ila alokuzidi wewe katika imani. Na ikiwa wewe umeonda utamu wa imani na ukamwona mtu amepewa katika hizi turahati na batalati za kidunia, ukaona yeye amepewa bora kushinda wewe, hujaonda utamu wa imani kabisa. Usijidanganye. Halawatal iman ni kuwa wewe waweza kunena asi fulani simu yake ni nzuri kushinda yangu, fulani nyumba yake nzuri kushinda yangu, lakini amepewa kitu bora kwa kuthaminiwa na Mwenyezi Mungu kunishinda mimi, ila alopata imani zaidi kushinda wewe. Ni kwamba wewe hakuna kitu kitamu kama swala, hakuna kitu kizuri kama kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kizuri kama kumswalia Mtume swalla sallam, hakuna kitu kizuri kama kuamrisha mema, hakuna kitu kizuri kama kukataza mabaya, na we mwenyewe waamrishika na we mwenyewe wakatazika. Hakuna kitu kizuri kama kuwasaidia wenzako, hakuna kitu kizuri kama kuwaondoshea wenzako dhiki. Wewe wajadta halawata liman, wewe umepata utamu wa imani, wewe umepata raha ya imani. Halawata liman an taqula laysa fil ardi man huwa as'adu minni illa an yakuna atqa minni. Halawata liman an tudafia an aqidatik, ni kuipigania na kuiprotect akida yako. Nini akida yako? Wakati unaona jambo linafanywa halimridhishi Mwenyezi Mungu, utakuwa na hali gani? Mtume swalla sallam atuambia, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi. Watu wafanya munkar, jamani, si uzuri kusengenya. Hawa mbiliki, ondoka. Halawatul iman ni unapo mahala unaona tangamano wanawake na wanaume wameketi uchi, jamani ni jistirini, usituingilia, ondoka. Halawatul iman ni unapomuona mwanamke mbele yako amesimama, nyele wazi, kifua wazi, mapaja wazi, au amevaa nguo za kumbanabana, ukafunga mato. Kama huwezi kumwambia sister jistiri, sister vaa uzuri, funga mato. Nakumbuka mmoja katika walimu zetu alifanya kipindi katika TV, yule anaitwa nani huyo ambaye kwamba ni mwenzako mwenye kuendesha kile kipindi, host anaendesha kile kipindi, ilikuwa ni mwanamke na nywele wazi. Yule shekhe katika mashehe zetu akawa kuanzia kwenye kipindi, tuseme host yuko hivi, yule shekhe akawa yuangalia hivi, hamwangalii yule host. Yule host mwanamke yuko wazi, nywele wazi, tajua tena ukishakumbe si kwa mtandio nusu hana kabisa. Baada kumaliza kile kipindi akamwambia, nina suala personal nataka kuuliza wewe. Mimi nimefanya na mashehe wengi nikifanya nao tunaangaliana, lakini mbona wewe leo kuanzia uingie hapa sijawahi kukuona ukinitazama mimi? Akamwambia, sisi katika dini yetu mwanamke ni lazima ajistiri. Ikiwa yeye hakuweza kujistiri, sisi Mungu ametupa stara ya kutuambia qul lilmu'minina yaghudhu, funga. Kama ilikuwa mimi siwezi uso kuweza ku turn right au ku turn left, masala mbali, lakini mimi naweza. We niangalia, mimi sitokuangalia. Hii ndio dini yetu, hii ndio halawatal iman. Halawatal iman ni kupeke wewe antudafia an aqidataka wa an dinik. Wakati unaona dini yako inadharauliwa, utasimama msimamo gani? Leo mara ngapi dini yetu yadharauliwa? Ima yadharauliwa dini au yadharauliwa wasimamiaji dini. Mashehe gani? Na wewe kweli mashehe gani? La, usikubali. Usikubali kudharauliwa dini yako. Waweza kuitetea, itetee. Huwezi, ondoka mahala waona hapa padharauliwa dini. Wala taakhudhuka fillahi lawmata laimin, isikuchukue wewe ukaogopa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama wenye kulaumu. Bwana, usipokuja bwana utalaumiwa, na nilaumiwe. Harusi ya binti yako, harusi ya kijana chako cha kiume, madamu kutakuwa kuna munkar, mimi siji. We babake bwana harusi, hata kama mimi ndio babake bibi harusi, siji, siwezi kuja mahala kuna munkar. Watu watasema na waseme ulimwengu mzima, Lakini nsisemwe na Mola wangu, nsimkosee Mola wangu. Halawat al-iman an tati amra Allah wa anta fi as'adi halin. Utamu wa imani ni wakati unapofanya taa, unapofanya ibada, unapofanya kheri, waona hakuna mtu alofanya jambo zuri kama wewe. Vipi hali yako wakati ukitoa? Vipi hali yako wakati ukiamrisha mema? Vipi hali yako wakati bwana samahani, lakini utanisamehe bwana, si pole sana kukwambia hivi, si la. Maadamu wewe wakataza munkar, usijione wewe ni bora kushinda yeye, lakini usijione wafanya jambo halina maana, usijione wafanya jambo halina umuhimu, usione wafanya jambo la haya. Waona wafanya jambo bikulli izza, ji proud kwamba mimi nakataza mabaya, ji proud kwamba mimi naamrisha mema. Hii ndio halawat al-iman. Leo ni wangapi saa ingine mtu huona haya kuambiwa bwana huyu siku hizi mashallah amekuwa shekhe. Bado mimi ndo naanza kusilimu. Yani mtu pia kuitwa shekhe au huyu mwanamke siku hizi bana mashallah ndio ukhti, amekuwa ukhti. Manake kuna majina siku hizi ya kisiku hizi ukisikia ukhti manake ni mtu apenda dini. Bana siku hizi alhamdulillah dada yetu naye ameingia katika maukhti. Navaa tu siku ile moja tu ile jilbab. Hapendi hata kupewa jina zuri au kupewa nembo nzuri au kupewa sifa nzuri. Halawat al-iman ni ile ambayo kwamba itakupa wewe ghera katika dini yako. Sio wewe ghera ni katika wakati wa mali au familia yako. Mtu akikosea familia yako utakuwa mkali, lakini mtu akimkosea Mola wako utanyamaza kimya. Mtu akiingilia mali yako, yani wafanyikazi la tujalie mfano, wewe una biashara yako ya malori, mtu akiiba mafuta wawa hali gani? Mtu akipandisha wanawake mahawara ndani ya gari yako wawa na hali gani? Shauri yake hiyo yeye na mula wake kwenye gari yako. Nyumbani kwako mtu akatia hawara utakuwa na hali gani? Lakini mtu akikuharibia feni, akikuharibia taa, hey bose, hizo taa usinitezelee, utalipa ni wewe. Kwenye mali wawa na ghera, kwenye kinachoharibiwa cha Mwenyezi Mungu la, bado hujapata halawatul iman. Ndugu zangu, hakuna mtu yoyote hapa ardhini yoyote, yani ni kila mwanadamu, ila una vitu viwili avitafuta. Hakuna mwanadamu yoyote maadamu ana akili, ila ana vitu viwili yavitafuta. Yabhathu an salamatihi wa an saadatihi, hutafuta ni namna gani atapata salama yake, atasalimika, na namna gani atapata kusuudika. Kusalimika ni vipi? Asitukanwe, asipokonywe chake, asitukanwe cheo chake, asitukaniwe familia yake. Saadatihi, aishi maisha mazuri, asiishi maisha ya unyonge. Hivi vitu viwili utavipata kwa namna gani? Hakikatan laisa kullu salama salama. Kuna watu hawatukanwi, lakini wajitukanisha wenyewe. Hawatukani kwamba ukimzungumza utatiwa ndani, ukimtaja utafungwa, ukielezea mambo yake, lakini ni kweli amesalimika? Aogopa asitajwe. Lakini kuna watu hawaogopi hata ukataja, yeye ajua mimi kwa Mwenyezi Mungu mimi ni safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimzungumza sana, mwishowe walimsema sana. Mitume aliyotangulia walikimwambia kwamba ni safihi. Kala ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga, mimi si mpumbavu, alikijibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aloambiwa, aliambiwa ni majunun, aliambiwa ni sahirin, aliambiwa ni shair, aliambiwa wama sahibukum bimajnun. Yeye hakujibu, Mwenyezi Mungu ndio huambia wama huwa biqauli shairin Mwenyezi Mungu humjibia, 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 humjibia. Ndio watu wa Mungu. Kila ule alomtegemea Mwenyezi Mungu, kila yule ambaye kwamba atakaye kusalimika ni asalimike katika kutabikisha manhaji ya Mwenyezi Mungu. Vipi wewe katika kutabikisha manhaji ya Mwenyezi Mungu? Manhaji ni syllabus ya Mwenyezi Mungu alokuwekea. Na ukitaka saada ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Huwezi kupata peace of mind kama huko uko mbali na Mwenyezi Mungu. Huwezi kusalimika. Salamatuhu fi tatbiqi taalimati sani, kusalimika kwako ni namna gani utatabikisha katika mafundisho ya asani aloutengeza hunu ulimwengu, aloutengeza hii dunia, na walioitengeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambiaje? Wataral jibala tahsabuha jamida, majabali waweza kuiona yamesimama mahala, yamekita mahala tu. Wa hiya tamurru marra sahabi, nayo yatembea kama yanavyotembea haya magoe. Suna Allahi ni utengezevu wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ndo alotengeza namna hii alivyopangilia, kwa sababu siku zote huwezi kukiona kitu cha zunguka ikiwa na wewe wazunguka nacho. Nishati wewe umesimama ndio utakiona kile kitu cha zunguka. Atqana kulla shay, alohakimisha, alotengeza kwa bidika, kwa undani na kwa usawa kila kitu. Innahu khabirun bima tafalun, yeye ni hodari, ni hodari sana kwa kila mnachokifanya. Kwa hiyo mwanadamu kusalimika kwake ni katika kumtii Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kusuudika kwake kupata furaha na amani ni katika kuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Taatuhu baina aidina, kumtii Mwenyezi Mungu tumeatiwa sisi wenyewe. Uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa namna ya kumwabudu yeye, namna ya kumtii yeye kwa namna ambayo sisi binadamu hatuwezi. La, utaona ametuletea Qur'ani akawezesha kuweza tuisome, ametuletea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo njia za kuweza kujikurubia kwake, kwa kukurubisha kwake Mwenyezi Mungu ametujalia ni njia ambazo kwamba tena mwanadamu ndani yake yuwapata faida, nao ni amali njema. Hakuna njia za kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu bila amali njema. Nikitaka nikupe taarifa fupi au sentence fupi, kila amali njema ya kukurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, kukuweka karibu wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa wewe amali kama hiyo uijue kwamba ndio kupata peace of mind. Kwa hiyo ni namna gani wewe utaweza kuifanya iwe perfect? Mathalan, khidmatuka lilmuslimin, namna gani utaweza kuwatumikia Waislamu wandani wako? Antarhamahum, kuwasikitikia. Ni mfanyi biashara, uwasikitikie katika kuwekea bei, uwasikitikie katika kuwaletea katika quality, baada ya quantity quality. Kadhalika kazi, wewe ni mtu una makazi, uwape kazi ambao kwamba wataiweza, usiwalazimishe kufanya kazi wasioiweza, sio ma overtime kila saa bila malipo. Kadhalika namna gani wewe utaweza kuwa una watoto watakao kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakao kuwasikiliza wazee wao. Na wewe ni namna gani utakuwa mtiifu kwa mzee wako, utakuwa wawasikiliza wazee wako. Namna gani wewe utakuwa baba mwenye sikitiko kwa watoto. Hii ni amali njema. Wewe kuwa kijana mwema ni amali njema. Wewe kuwa ni baba mwema ni amali njema. Wewe kuwa ni mume mwema ni amali njema. Wewe kuwa ni mke mwema ni mambo ya kawaida. Kila familia, kila baba apenda kumwona mtoto wake yuaishi naye kwa uzuri. Kila mtoto apenda baba awe mzuri kwake yeye, awe baba mzuri. Kuwa baba mzuri ni mahaba kwa watoto na ni mahaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mtoto mzuri wewe ni mapenzi kwa wazee wako na ni mapenzi kwa Mola wako. Kuwa mume mzuri kwa mkeo ni mapenzi kwa mkeo na ni mapenzi kwa Mola wako, ni wasia wa Mola wako. Ingawa uzuri wenyewe ni upi? Manake sangine sisi twahesabu uzuri, ukamkuta baba huwaruhusu watoto wao watakwenda disco akawapa na senti, watakwenda klabu akawapa senti, watakwenda auti, mabinti wakatoka kwenda maklabu, ma night club, ma outing, mabichi, Tena watoke tena mutabarrijati mbizina, wamejipamba nini, ataitwa baba yetu atupenda. La, hoyo hawapendi, hoyo huwaingiza motoni kwa zitwa. Mtoto anunulie baba zao, mtoto amnunulie babake marungi, mtoto amnunulie mamake marungi, yani penda mtoto wangu ndo anisagishao kila Sunday. Hoyo hakupendi, hoyo kupotezea wakati, hoyo kuharibia, hukuharibia wadhi wako, au awafanyishe mambo ya soko ya haramu. Baba ni mzinzi, baba ni mlevi, baba ni mraibu, humnunulia mabangi, humnunulia matembo. Wala. Lakini wewe wawasikiliza wazee wako kwa kuwatii katika mambo ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu. Haya ni mapenzi kwa wazazi na ni mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Antakuna zauja saliha, amalun salih. Wewe mke wamsikiliza mumeo katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, sio mume akwambia toka na malipstick uso wazi, naam mimi mume wangu anambialo bwana, namsikiliza. La, wewe si mke mwema. Kwa hiyo kwa mume waweza kuwa ni mwema, lakini kwa Mungu si mwema. Lakini ni mke wajistiri takiwavyo, na mumeo apenda ujistiri. Tutamwambia mume ni amali njema kuwa amemsimamia mkewe kwamba yuajistiri, na mke amefanya jambo ambalo kwamba mume pia alipenda. Ndipo pale nikawaambia kuna mambo kikawaida yapendeza na kwa Mwenyezi Mungu yapendeza. Mume kuwa na mke mzuri ambaye kwamba yuamtii, yuajistiri, hatoki na mapambo waziwazi, huyu mume apenda lile na Mwenyezi Mungu alipenda. Mke kuwa na mume yuamsikitikia, yuamsikiliza, yuahusiana, yuafurahia anapofanya kheri, yuamkasirikia anapofanya baya. Manake wanawake wake wa siku hizi, poleni dada zangu, poleni mama zangu, ni nadira kupata mke wakati anapokuhisi kwamba wewe siku hizi una mpango wa kando, akasirike makasiriko ambayo kwamba hayana mfano. Wakati unapooa anene alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alomuepusha mke wangu, alomuepusha mume wangu na zinaa, akamtia kwenye halali. Yani astaghfirullah, baadhi ya wanawake, sikilizeni vizuri, si wanawake wote, hata kama ni mmoja, wako baadhi ya wanawake wako tayari wake zao waume zao wazini, lakini hawako tayari waume wao waoe. Na akamwambia siku ukioa mimi na wewe ndo zita, siku ukioa mimi na wewe ndo maasalama, siku ukioa mume amekuwa hucha kuoa kama nini. Je, huyu mke afanyayo yamridhisha Mwenyezi Mungu? Apendeza kwa Mwenyezi Mungu? La, la wa alfu la. Na pangine ana uwezo ule mume wa kuoa, ana uwezo wa kuongeza kinguvu, kipesa, lakini mke akamkatalia 100%, ukioa mimi na wewe pamba na moto tusi. Lakini hamwambii ukizini hakuna neno, shauri yako, hamwambii. Lakini amuona mume mwanadamu asiowe tu. La, ni mke atakiwa, mume wangu muogope Mwenyezi Mungu, na ikiwa huna budi fanya ya halali, maadamu una uwezo, maadamu utaweza kufanya uadilifu. Mtii Mwenyezi Mungu katika taa, usimtii Ibilisi katika maasi. Mtii Mwenyezi Mungu katika taa. Mwenyezi Mungu amekuruhusu uongeze, engeza, lakini Mwenyezi Mungu hajaruhusu uzini. Lakini leo wanawake maal asafi shadid, baadhi yao wa huwa wakali waume zao wakioa, huwa na hasira waume zao wakioa. Hukukatazwa kukasirika, lakini isiwe ni sababu ya kumkataza mume wako kufanya kheri. Usiwe ni sababu ya kumkataza mume wako kumfanyia wema mwanamke mwendani wako, kumsitiri na yeye kama alivyokusitiri wewe. Kwa hiyo kuwa na mke mwema ni katika amali njema. Mke mwema kivipi? Taraa baitaha, iwe simamia nyumba kisawasawa. Leo masikitiko makubwa, wanawake wengi hawalei watoto wao, hulelewa na mamedi, hawalei waume zao. Hata waume pia hulewa na mamedi. Mke ndo ampigia mumewe pasi, mke ndo medi ndo anampigia mume pasi, medi ndo anamwekea chakula, medi ndo anampelekea tauli ya choni, medi. Yani wewe mke kazi yako ni umngoje mumeo, umekuwa kama mswala, aya aswali apige raka zake mbili ni nne basi.
La, uwasimamie mumeo, uwasimamie watoto wako katika malezi, uwape malezi mema. Kwa maana an yakuna sani'u mutqinan li sun'atihi, kila mmoja awe atajua kukifanya kile ambacho kwamba atakiwa akisimamie kisawasawa. Kila mtu asimame kwa lile jukumu lake kwa namna litakiwavyo. Wakati unapoitengeza amali yako ukaifanya sawasawa, basi hapo twaweza kukwambia wewe sasa hivi ushakurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyibun wala yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali ila jambo zuri. Halawatul iman la yanalaha al-insan, utamu wa imani hawezi kuipata mwanadamu illa bithalathati umurin, huwezi kuipata ila kwa mambo matatu. An yakuna Allaha wa rasuluhu, an yakuna Allahu, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilai ila linsani mimma siwahu, yapendekeza zaidi kwa mwanadamu kusokuwa vitu vingine. Ni yapi hayo mengine? Ni vipi kupendekeza zaidi? Insha Allahu taala, wiki ijayo usikose. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.